Ikiwa tayari dirisha la usajili limekwisha kufunguliwa na bado michezo au baadhi ya vilabu mbalimbali vikiendelea kufanya vizuri katika kusajili wachezaji mbalimbali katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba pia wanaendelea kufanya hivyo na vilabu vingine, tukizungumzia Young Africa ambapo kwa siku ya jana waliweza kuweka rasmi kwamba Mayele tayari ni mchezaji rasmi au ni miongoni mwa wachezaji ambao watachezea klabu ya Young Africa mara baada ya kumalizana na mkataba. Lakini kubwa zaidi ni katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ambayo imeunasa mkataba wa winga wa kimataifa wa Malawi Peter Banda, ambaye amefahamika kuwa mchezaji huyo amemaliza mkataba wake wa mkopo ndani ya klabu ya Sherifu ya Moldovia, ambapo ilikuwa ni mkataba ambao ni wa mkopo, kwa sasa wamekwisha kumaliza. Lakini winga huyo anahusishwa na kusajiliwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuziba nafasi ya Luis Jose Miquissone ambaye anatarajiwa kwenda kuingia katika klabu ya Al Ahly, ambapo mpaka sasa anga na rada nyingi zinatazamiwa katika klabu hiyo mara baada ya kuwepo na dau kubwa la yeye kusajiliwa katika klabu hiyo. Nyota huyo ambaye ni mchezaji wa Big Bullets ya Malawi aliweka wazi kwamba amemaliza mkataba wake na Sherifu, alikuwa kwa mkopo katika timu hiyo na kubainisha kuwa yupo kwenye kukamilisha usajili wake ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuendeleza kile ambacho amekwisha kukitazamia mara baada ya kutazama ni klabu gani anaweza kufanya nayo kazi kwa sasa na ni klabu gani inamhitaji katika kuendeleza sakata au kuendeleza kabumbu ambalo amekuwa akilifanya. Lakini mchezaji huyo mara baada ya kuzungumza nasi aliweza kusema kwamba mkataba wangu wa mkopo ndani ya Sherifu umemalizika, hivyo kwa sasa ninasubiri kukamilisha dili la kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tupo katika hatua nzuri za kukamilisha mazungumzo ya kusajiliwa katika klabu hiyo, na tukishakubaliana kuhusiana na usajili wangu basi nitakuwa rasmi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho huwa ninacho na ninachokifanya zaidi katika michezo mbalimbali ambayo nimekwisha kuitazamia na kuicheza katika michuano mbalimbali na kuonesha kipaji changu zaidi. Ila Peter Banda ni miongoni mwa wachezaji ambao wameifanya vizuri, na katika takwimu zake ni kwamba Peter Banda ni mchezaji ambaye aliweza kucheza katika mechi ya kirafiki dhidi ya Tanzania na Malawi, ambapo ubao ulisomeka 0 katika upande wa Malawi, lakini katika upande wa timu ya taifa ya Tanzania ambapo uliweza kusoma 2. Hapo ndipo waliweza kumtazamia kama Didier Gomes aliweza kumtazamia mchezaji huyo kwa kile ambacho alikuwa akikicheza zaidi na kuonesha ubora wake uwanjani, na hichi ndicho ambacho kiliwapendeza zaidi katika swala zima la mchezaji huyo ambaye ni winga machachari Peter Banda, ambaye yupo katika rada za Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kusainiwa na kuendeleza changamoto nyingine katika kuonesha kile ambacho ni sahihi zaidi na chenye ubora zaidi. Lakini winga huyo ambaye yupo sasa hivi Dar es Salaam mara baada ya timu yake ya Big Bullet kuwasili kwa siku ya jana katika michuano ya Kagame ambayo imekwisha kuchezwa na Yanga, kwa kuwa wapo katika kundi moja ambalo ni kundi A, ndipo ambapo aliweza kupata nafasi ya kuzungumza zaidi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na usajili wake katika klabu hiyo ili kuonesha kipaji chake na mazungumzo yao kukamilika zaidi kutokana na kile ambacho nimekwisha kukujuza. Amekwisha kumaliza mkataba wake wa mkopo dhidi ya Sherifu, ambapo tayari mazungumzo yao yamekwisha malizika na sasa hivi kilichobakia ni yeye kuingia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbuka Peter Banda ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakizungumzwa sana na Didier Gomes kutokana na kile ambacho alikishuhudia dhidi ya mchezo wa kirafiki ambao ulichezwa na Malawi pamoja na Tanzania, ambapo Tanzania waliweza kuibuka washindi. Kuanzia hapo jicho la Didier Gomes lilikuwa sahihi kumtazamia mchezaji huyo, na kila mara baada ya kukutana katika mikutano mbalimbali, Didier Gomes amekuwa ni miongoni mwa watu ambao akionyesha uhitaji zaidi wa Peter Banda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ila ikumbukwe kwamba Peter Banda amezaliwa Septemba 22, 2000, ambapo mpaka sasa ana takriban miaka 20 ambayo ameitimiza, na alikuwa anachezea klabu ya Sherifu Tiraspol.
kama midfielder na Malawi Football Team ambapo pia anachezea hivyo hivyo. Lakini Peter Banda ana historia nyingi katika michezo mbalimbali, huwa ana height 1.69, lakini pia position yake ni midfielder ambapo ni au winga, ndo kitu ambacho anakichezea. Lakini current team ambayo alikuwa nao ni Sherifu ambao wamekwisha kumaliza nao mkataba. Na amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na karia fupi tuseme, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi katika kuonesha kile ambacho amekuwa akikitazamia. Peter Banda aliweza kuwini katika COSAFA Golden Boot Award akiwa chini ya miaka 17, ambapo ilikuwa ni Football Association of Malawi, ilikuwa Agosti 1, 2016. Peter Banda ni miongoni mwa hivyo vitu ambavyo aliweza kuvipata katika kuonesha kile ambacho anacho. Hicho ndicho au hizo ndizo sifa za Peter Banda mara baada ya kuendelea kumtazamia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kutokana na kile ambacho huwa anakitazamia mara kwa mara. Cha msingi, endelea kutufuatilia Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu zaidi, lakini usisahau kuandika maoni yako kutokana na taarifa ambazo tumekuwa tukikujuza hususan katika masuala mazima ya kimichezo pamoja na burudani. Lakini nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama umekwisha kufanya hivyo, tuseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia Extra Online TV kwa ajili ya kutupata zaidi. Hapa tuko tunamzungumzia Peter Banda ambaye tayari amekwisha kusaini mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya yeye kuwasili kwa siku ya jana dhidi ya Kagame, ambapo aliweza kucheza na Young Africa lakini wakaambulia sare ya draw kwa draw. Hichi ndicho ambacho nilikuwa nakitazamia kwa muda huu, ambapo nimekwisha kukujuza kuhusiana na usajili wa mchezaji huyo ambaye ni Peter Banda, ambaye anakuja kukava nafasi ya Luis Jose Miquissone ambaye anatarajiwa kwenda kucheza katika klabu ya Al Ahly mara baada ya dili lake kukamilika, ambapo litakuwa ni dili kubwa zaidi ambalo litakuwa limevunja rekodi hata ya la Emmanuel Okwi ambaye tayari alikwisha kuweka rekodi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandike maoni yako kama ambavyo nimekwisha kukujuza. Maoni yako ni mazuri zaidi na yanapendeza zaidi. Peter Banda ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuja kushika nafasi ya Luis Jose Miquissone ambayo imekwisha kung'aa mara nyingi na zaidi ya mara nyingi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ana uwezo zaidi kuliko Luis Jose Miquissone. Hii kazi ni kwako na kazi ni kwangu. Kila mtu tutaenda kutafuta kwa ajili ya kujuzana, je, kati ya Peter Banda pamoja na Luis Jose Miquissone ni nani ana kiwango bora zaidi katika kulisakata kabumbu? Mtazamo wako ni mzuri zaidi na tutaupenda zaidi pale ambapo utakuwa tayari kutujuza zaidi.